Maanake nasikia ulimwacha mtoto hapa mwaka mzima mwenyewe. Sikii?
Nilikuwa naumwa sana, ikabidi niondoke niende kwa ndugu yangu Arusha kutibiwa. Nilipoenda kule ndio ikawa natibiwa kule. Mwanangu yuko huku, namwambia mwanangu unaenda shule, ananiambia yeye naenda shule. Kwa hiyo mwanangu nilipofika kule nikatibiwa, nimetibiwa muda. Tena nilikuwa ni matatizo ya tumbo. Nilivyorudi huku nakuta mtoto huyo, mbona uko hivi? Ananiambia mimi nasikia kuumwa. Nikamwambia twende hospitali ukapimwe kwa nini? Kwenda kupima, ananiambia mbona huyu mtoto ana ujauzito? Ananiambia mbona wewe, mbona uko hivi? Akaniambia mimi nilibakwa. Nilipobakwa nimetoka shuleni, lakini mimi nikaogopa kusema. Sasa ikabidi nikamwambia mbona hivyo? Akasema mimi nimeshindwa kusema kwa sababu mimi sijajua ni nini. Kumbe nilipata ujauzito tena, nilikuwa sijajua kwa ni nini. Sasa ikawa nimetulia hapo, ananiambia mimi naumwa, namwambia nenda shule, ananiambia mimi naumwa, hata siku moja moja, hata natapika. Sasa hapo ndio hapo naambiwa tayari mtoto ashafika kujifungua. Ndio hapo wapeleka hospitalini hapo. Ikawa ni heka heka, maana hata hela yenyewe ya kumtibu ni shida. Ikabidi naomba tena msaada huko ili apate dawa za kumtibia na vitu vya kuzuia. Nimehangaika sana mpaka hapo akaja kujifungua, kwa sababu mimi hapo nilitelekezwa, nilikuwa na mume wangu akanitelekeza, akaondoka kwenda kuoa, akaoa mke mwingine, na pale alipokuwa nakaa akahama tena, wala sijui hata ameelekea wapi. Ikabidi niombe sehemu pa kukaa, ndio nikapata ndugu wa mbali tu akaniambia, njoo kwenye hii, njoo ukae hapa, lakini nyumba yenyewe haijaisha, kwa hiyo nakupigilia pigilia tu kibati hapo uweze kukaa. Nikasema ndio, nitashukuru, maana sehemu yenyewe tuliokuwa tunakaa umefukuzwa, kodi ya nyumba umeshindwa kulipa. Ule mwenye nyumba mwenyewe tumeshindwa kulipa, akatuambia basi mimi nawasamehe, muende tu, msilipe hata kodi ya nyumba, muende tu. Sasa ndio hapa tukahamia, huyu akapiga piga mabati, tukamehamia hapa. Kuhamia hapa na mwenyewe huyu mwenyewe anataka nyumba yake aikarabati, maana yenyewe imekuwa kama jokovu vile, mtu mvua ikinyesha inanyeshea, inabomoka. Ndio akasema sasa hivi nataka muondoke, nitengeneze hiyo nyumba. Sasa ndio.
Nashukuru Mungu nimebahatika kufanya mtihani wa form 4. Naanza kwa kusema alhamdulillah, Mungu amenijalia, Mungu amenijalia mpaka nimefikia hapa, nimejifungua salama. Bali nilipata dharura tu kidogo ya kuchanika, nikashona. Mtoto wangu hapa ana siku 9, lakini bado nimeendelea kufanya mtihani na bado nafanya mtihani wa kumaliza practical. Kwa mimi mahitaji yangu tu naomba mavazi ya mtoto, chakula na kifedha kidogo tu, ili hata kimfano kitu kimetokea nyumbani dharura, mtoto anaumwa, nipate hela kumtibu na kadhalika. Kama kimfano nikiendelea, Mungu amenijalia nimefaulu, pia nitaomba nisomeshwe.
Mitihani inaendeleaje?
Mtihani naendelea vizuri.
Matarajio yako ni kuwa nani?
Mi siwezi kusema kwa sababu kadari ya Mungu anavyopanga mwenyewe.
Wewe mwenyewe unataka nini? Mungu naye anataka ufikirie, ndio maana amekupa akili.
Mi chochote.
Huwezi kusema chochote, sema na kile cha kwanza ambacho unakiwaza.
Niliwaza kuwa mwalimu,
Mwalimu wa somo gani?
somo la Kiswahili.
Kwa hiyo Kiswahili mtihani hii tutegemea utapata alama gani?
Bila kujua nanilii wakati labda sijapangiwa au nimepangiwa.
Wewe unataka kupata alama gani?
Si
Sio A.
yoyote mpango ya Mungu. Siwezi kusema kitu hichi kama sijapangiwa hicho.
Tumekuja hapa kwa sababu tulisikia kwamba, nadhani unajua, Mheshimiwa Rais ametoa fursa kwa watoto wa kike, watoto wote wa kike na wa kiume ambao wanapitia changamoto mbalimbali, ambao nao walipitia hizo changamoto pengine huko nyuma walikuwa hawaruhusiwi kuendelea masomo yao, lakini ukatoka mwongozo ambao ulielekeza watoto wakipata changamoto, kuna baadhi ya changamoto ambazo wakipata wanaruhusiwa kuingia na kuendelea, ikiwemo na kupata ujauzito. Kwa hiyo tulivyosikia kwamba kuna mtoto anamalizia mitihani yake kidato cha 4, lakini alipata ujauzito, na ujauzito wenyewe ulitokana na changamoto hizi za mama kuwa mbali na mtoto, za kifamilia, za kiuchumi. Tukasema tuje hapa kwa maana ile sasa kitu ambacho anakifanya Mheshimiwa Rais kinaenda kusaidia kukomboa familia, si ndio?
Sawa.
Kwa maana yeye sasa atakuwa na uwezo wa kuendelea na kusoma na kutafuta ndoto zake na kujitafuta, asiendeleze hali hii ambayo tayari ipo. Ili yeye aweze kuwa na kesho njema zaidi, lazima apate elimu. Na nadhani unajua serikali imewekeza hela nyingi sana kwenye kuboresha miundombinu ya elimu, lakini pia kwa sababu nyinyi ni kina mama na watoto wa kike, pia kwenye swala la afya tunajenga zahanati za kutosha, tuna hospitali mpaka hospitali za rufaa kwenye kanda mbalimbali. Kwa hiyo haya yote ni kuonesha jinsi gani ambavyo mwelekeo wa rais ni katika kusaidia wananchi ambaye anawaongoza. Sasa kwenye hili tukasema basi na sisi tuje tuwaone, lakini tumpongeze binti kwa ujasiri na maamuzi sahihi. Ingekuwa mwingine angeamua tu kubaki nyumbani na maisha yaishie hapo, lakini yeye aliona hii fursa ambayo imetolewa na serikali ya Dr. Samia, akasema pamoja na changamoto aliyopata ujauzito na baraka ya mtoto, basi atumie ile fursa kuendelea kusoma na kujiendeleza. Na mimi nakusihi ukiwa kama mama, muangalie mtoto wako huyu, umsaidie aweze kujikomboa kupitia elimu. Umesikia hapo ana ndoto ya kuwa mwalimu wa Kiswahili, endelea kumpa moyo, msaidie kwenye kulea, endelea kumpa moyo aendelee kuitafuta elimu. Hapa sio mwisho wa maisha yake, ana miaka mingi mbele yake.
Sawa.
Na kuna watu wengi pamoja na changamoto, lakini walijikwamua kutokana na zile changamoto na wamefanikiwa sana. Mifano iko mingi duniani na hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ni msiangalie changamoto zenu, serikali itasaidia, sisi tutasaidia, na kuna mengine tutapendekeza pia kwa serikali kuweza kuyafanya kwa ajili ya wananchi, ikiwemo sasa kuangalia zile gharama za matibabu. Lakini pia unajua kwa mfano kwenye shule tayari kuna sera ya elimu bila ada ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa vikwazo vya watoto wa kike na kiume katika kupata elimu. Kwa sababu huko nyuma ilikuwa ada, unaweza kuona ada 10,000, 20,000, lakini ni nyingi. Mzazi alikuwa anakaa anafikiria, haya kama ana watoto wawili wa kike na wa kiume, nani ampeleke shule? Kutokana na ile ada anaweza kupeleka mtoto wa kiume. Lakini sasa hivi kupitia sera ya elimu bila ada, vikwazo hivyo havipo. Tunatafuta tu uniform hivi ambavyo ni vitu ambavyo ni vya msingi vya kila siku ambavyo lazima mzazi umfanyie mtoto wako. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtoto wa kike ama wa kiume kubaki nyuma na kuto kujiendeleza. Serikali imeweka mazingira wezeshi. Kikubwa ni sisi kama wazazi kutimiza wajibu wetu. Hapo ndo changamoto ipo. Tuko busy tunatafuta maisha, tunasahau kwamba tumeleta viumbe duniani ambao wanahitaji uangalizi wetu, malezi yetu, ili wakae kwenye mstari mzuri wa nini? Wa kimaadili. Hatuwezi kukwepa jukumu hilo la kulea watoto na vijana. Taifa linawategemea. Na usione kwamba serikali inawekeza sana kwenye elimu, vyuo vikuu, mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais amesema vyuo vya ufundi, lakini kwenye afya sasa hivi mpaka vyumba vya dharura vya watoto vinaenda huko kila wilaya, kila halmashauri. Hiyo ni kuonesha jinsi gani kama serikali tunathamini watoto, tunathamini vijana. Kwa hiyo na nyinyi kama wazazi lazima mweke msukumo kwenye kulea watoto.
Hiyo ndo rai ambayo inaletwa kwenu na Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Na tutaendelea kusimamia hilo, kuhamasisha, kukemea na kuonya. Jamii haijitengenezi tu hewani. Jamii inajitengeneza kupitia familia. Familia ndo inatusaidia kupata jamii. Familia ndo msingi wa nchi. Familia zikiparanganyika, basi nchi nayo inakuwa haina umadhubuti. Kwa hiyo tumekuja hapa kusisitiza hilo, lakini kumpongeza huyu binti kwa ujasiri na maamuzi sahihi ya kuendelea na shule licha ya changamoto hii aliyopata ujauzito ambayo imechangiwa na vitu vingi. Kama nilivyosema awali, mambo ya kiuchumi, malezi, pengine hamkuwa na muda wa kumfuatilia mtoto wenu vizuri, kumjenga vizuri. Kwa hiyo tuna imani hii itakuwa ni funzo pia kwake, pia aweze kuwa ni mama bora kwa mtoto wake, lakini pia aweze kuwa mfano mzuri kwenye jamii na aweze kujiendeleza afikie malengo yake. Tumeleta kidogo chakula kwa ajili yenu. Lakini tutaangalia, sijaangalia hapa, hapa ndo nyumbani.
Ndiyo, ndiyo.
Hii ni duka lako au?
Duka langu lakini limeisha kutokana na hali mbaya ya mwanao kukosa hela, ikabidi hivyo vyakula vilivyoko tunakula kula na vingine nauza ndio mpate mtoto aende shule, maana inabidi umpe hela ya kwenda, akienda shule apate hela ya kula. Ndiyo. Sasa ikawa duka likawa limeisha.
Sawa, tutaona jinsi ya kukusaidia, lakini mimi kikubwa usiangalie zile changamoto, yaani zile changamoto zikakutoa sasa kumlea mtoto wako. Usijiangalie wewe tu. Mimi sina hii, mtoto wako je? Lazima msaidie mtoto wako awe na fikra za kusonga mbele. Umeelewana?
Ndiyo.
Hilo ndo la msingi. Umpe moyo, umsikilize, umsaidie. Na yeye atakuja kuwa na msaada mkubwa kwako na kwa familia yenu.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo sijui waandishi wana maswali, nataka la ziada.